Migogoro ni sehemu ya mahusiano yako. Kwa hiyo mgogoro unapotokea kwenye mahusiano yako, hakikisha unakuwa mtu wa kufuta kosa kwa sababu ya upendo na sio kufuta upendo kwa sababu ya kosa. Moja ya eneo ambalo limesababisha migogoro mikubwa sana kwenye mahusiano ni pale unapokosa uvumilivu. Unapokosa uvumilivu, kwa maana kuweza kuvumilia madhaifu ya mwenzako, imesababisha migogoro mikubwa sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hilo, hakikisha unakuwa mvumilivu, na hakikisha kabla hujaingia kwenye mahusiano, hakikisha unampenda. Ndio maana unapaswa kujiuliza maswali kabla hujaingia kwenye mahusiano. Je, huyo mtu ambaye unataka uanze naye mahusiano unampenda na kumhitaji kwenye safari yako ya mahusiano? Hakikisha upo tayari ya kupatia watoto ambao wanafanana na yeye. Hayo maswali unapaswa ujiulize kabla hujaingia kwenye mahusiano, na hii itakufanya wewe kuweza kuvumilia katika shida na raha. Kwa hiyo kisha unavumilia ili kuhakikisha unakwenda kuboresha mahusiano yenu yanakuwa bora zaidi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.